Lakini ukipita kwenye supermarket zote, ukaenda kwenye mahoteli makubwa katika jiji letu, nyama nyingi inakuwa imported kutoka Kenya, South Africa na sehemu zingine. Tafasiri yake ni nini? Tunapoteza ajira, lakini pia thamani ya vitu vinavyotokana na chain ya production ya nyama tunavipoteza: ngozi, kwato pamoja na zile pembe za ng'ombe. Kwa hiyo Dr. Magufuli akaelekeza tujenge machinjio ya kisasa ambayo hii machinjio itaweza kuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe kwa siku ng'ombe 1000, mbuzi 500 na kondoo akiwa ni 500, kwa almost karibia mifugo 2000. Na hiyo ni calculation tulizozipiga tukaona kwamba mradi ni viable na unaweza ukalipa. Sasa machinjio haya tunakabidhi mwezi wa 12 na nilipewa miezi mitatu, na hii ni picha imepigwa ina wiki moja. Kwa Dr. John Joseph Magufuli, hii ndio kazi ulionipa ya miezi mitatu, na ndani ya miezi mitatu haijafika, na nategemea kuukabidhi mwezi wa 12 tarehe 30, nakupa mzee, alafu niende nikale na likizo kwa familia ya mzee Makonda, angalau na mimi nikaonekane baada ya kumaliza kazi. Kumaliza kazi tunapewa liwali. Humu ndani tunayo sehemu, ukiziona hizo nguzo ziko zaidi ya 62 hizo pila, na katika hizo nguzo moja iliweza kubeba zaidi ya gari mbili, maana ilikuwa na cubic mita za zege 12, na wakati mwingine zingine zikwenda mpaka cubic mita 30. Na kutoka chini ile foundation tumetengeneza ni 6 mita. Ile feedback tuliyoifanya ni ya mita 6. Maana hili jengo ingekuwa ni majengo yale ya kawaida ya kiujanja ujanja, sio gorofa moja. Hii ni zaidi ya gorofa 6. Msingi wenyewe tu ni mita 6 kwenda chini. Na hizo nguzo ulizoziona, moja imekula cubic mita 12 mpaka 20. Maana yake ukizipigia mahesabu kwa nguzo 62 unaweza kaona hatari yake jinsi ilivyo. Kwa nini tulifanya vile? Kwa sababu udongo wa pale ulikuwa umeoza. Ilibidi tuondoe udongo wote, tuutupe. Zaidi ya tipu 1700 zilifanya kazi pale. Sababu wale mzoga waliokuwa wakichinja ng'ombe yale manyama nyama na nini walikuwa wanatupa tu pale. Kwa hiyo udongo wote ulikuwa umeoza, haufai. Ibidi tuondoe, tuchimbe chini, tuanze kutengeneza hizo pila, na kazi imefanywa vizuri sana na shirika letu la taifa National Housing. Naomba makofi mengi sana. Shirika hili hawakulitaka watu wa procurement kwa sababu hawawezi kutoa rushwa. Wakawafanyia mizengwe. Ilikuwa waanze kazi mwezi wa 3 tarehe 25 kwa maelekezo yangu kwenye kikao, lakini walifanyia mizengwe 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 mpaka document wakaiba wakapeleka watu wengine. Jamani, na kazi ya kuomba watumishi wa Mungu. Mkuu wa mkoa anatoa maelekezo, watu wanaenda kuiba document wanapeleka kwa watu wengine, wanataka watu wajaze wale ambao wanaweza kuwalipa hela. Kwa matokeo yake mradi wameanza kufanyia kazi mwezi wa 9 badala ya kuanza mwezi wa 3. Na hata pale ambapo tumepambana mpaka wamelazimika na fedha imetoka, mweka hazina alichokifanya badala ya kuingiza fedha kwenye akaunti ya National Housing akaingiza kwenye akaunti nyingine. National Housing wakabaki hawana hela. Kwa siku ile wakati Dr. Magufuli anapambana anachana mabati kupita kuuliza nini kinaendelea na nini, hata National Housing hawana hata 100. Wajanja wameingiza kwenye akaunti nyingine ili mambo yasiende. Lakini kwa neema za Mungu tunaendelea na kazi. Kwa sasa ujenzi huu una sehemu ya kutunza nyama zaidi ya cold room 4 kubwa. Mifumo yake tutaieleza vizuri kwa kina. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hatu import nyama, tuna export nyama. Na ng'ombe akishaingiwa, akiingia humu ndani, anaingia ng'ombe akiwa mzima anatembea, anaanza kushughulikiwa, atachinjwa, wataondoa ngozi, wataondoa kwato, wataondoa pembe, wataondoa mpaka na utumbo. Nyama inaenda kuingia kwenye package process kwa mashine bila mkono wa mtu. Lengo tupate thamani ya ngozi na kwato ziweze kutumika na wale wanaohusika, kwa sababu hata ile damu Hata ile damu ina thamani, kuna kazi inafanya na watu wanapata kipato. Kwa hiyo ni machinjio ya kisasa ambayo na matumaini mwakani mwezi wa kwanza tutaanza process ya kufanya kazi, na tayari tumeshafanya process ya kuoda mashine na ndugu zetu wa National Housing ndio wanaosimamia, na duniani kuna nchi tatu tu ndio wana mashine zinazokubalika. Kwa hiyo wamechagua nchi mojawapo, ataleta mashine, tutakuja kufunga kiwanda kiweze kuanza kufanya kazi. Urefu wake ni mita 83 na upana ni almost karibia mita 37. Hili jengo. Kwa wale ambao hamwezi kukimbia mita 100 kwenye kufanya mazoezi, basi jaribuni hizi mita 83 kwenye eneo la machinjio yetu ya Vingunguti. Lakini mradi mwingine ambao tunao ni mradi